Ninamshukuru Mungu kwa kuniokoa. Na kwa umbali huu ninamshukuru kwa kila jambo. Na ninaamini ya kwamba na nina ushuhuda ya kwamba huyu Mungu anaweza. Bwana apewe sifa. Na huyu Mungu ana uwezo wa kufanya yale mambo hawezi kufanyika na mikono ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu, ni zaidi ya vile tunawaza. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ni zaidi ya vile tunaona kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikate tamaa wakati unatembea na huyu Mungu. Haleluya. Yeye ni mwaminifu. Huwa ninamshukuru huyu Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Hakika kama sio Mungu, riashara baraba. Ninamshukuru kwa kila jambo. Tujitie nguvu katika safari wapendwa. Mungu anatuasia mambo mema. Shakatarabashanda. Tutaingia tu kwa neno la Bwana. Na ningetaka tusome how to rule the three realms. Bwana apewe sifa. Tuliweza pia kufundishwa Sunday na tukafundishwa zaidi. Bwana apewe sifa. Lakini ningetaka Mungu atusaidie kusoma. Wakati baraka zetu huwa zinashikwa, zinawekwa wapi? Ama ni mbingu gani huwa hizi baraka wakati zimeachiliwa? Na unajua ya kwamba baraka ya mtu ikiachiliwa huwa inaanguka kwa mwenye baraka. Bwana asifiwe. Lakini pale ndio adui na wale makuhani wa ulimwengu wa giza wameweza kutawala katika ulimwengu wa rohoni. Hapo ndipo huwa wanaingia katika maisha ya mtu na kunyakua zile baraka. Bwana asifiwe. Na katika hii mbingu tulifundishwa na tukaambiwa ni mbingu tatu. Bwana apewe sifa. So mimi nataka tuone ni mbingu gani huwa inafichwa hizi baraka. Na mbingu ya tatu ndio ina hiyo mbingu ya tatu, this is where destiny of many people are kept by the devil. Bwana apewe sifa. Hiyo mbingu ya tatu ndio mahali huwa zile baraka huwa zinafichwa, na ikinyakuliwa maisha ya mwanadamu huwa inabaki kuhangaika. Bwana asifiwe. Unaanza kuhangaika. Hiyo mbingu inakuanga hatari sana. Bwana asifiwe. Ndio maana kama hujaweza kutawala hauwezi kufikia mahali pale. Bwana asifiwe. Na nataka tuangalie ni nini ama ni njia gani inatusaidia kutawala kwa urahisi. Bwana apewe sifa. Maana ni lazima tutawale na hatuwezi kutawala hivyo. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na ule uwezo wa kutawala, na uwezo wa kutawala hizi mbingu unatokananga na Mungu. Bwana asifiwe. Hauwezi kupata mahali pengine. Wale ambao wanatawala na ni makuhani wa ulimwengu wa giza, huwa wanapata nguvu upande huo mwingine, wanaanza kutawala. Bwana asifiwe. Na wanakuwa mahali pale kutuzuilia. Haleluya. Lakini ukiwa upande wa Mungu unapaswa kufanya nini ili uwe na uwezo wa kutawala? Maana tunaona ya kwamba hii mbingu ndio mali zetu huwa zinafichwa kati zinanyakuliwa. Bwana asifiwe. Na jambo moja ya kutusaidia kutawala, reason God and follow his commandment. Bwana asifiwe. Kutembea na Mungu ama kusikia Mungu, hiyo ndiyo njia ya kwanza. Sababu wakati umetembea na Mungu, Mungu ndiye anatufanya nini? Anatusaidia kutawala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna mahali pengine tunaweza kupata nguvu ya kutawala. Kwa hivyo lazima kwanza uanze kutembea na Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Ila haikuwangi rahisi kutawala. Haleluya. Kwa maana kuna makuhani wa ulimwengu wa giza wanakuanga pia wako pale ili watuzuilie kutawala. Bwana asifiwe. Lakini wakati umeanza kutembea na Mungu, huwezi kutawala kama huna ulinzi. Najua kuna ile kulindwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hauna ulinzi, hauwezi kutawala. Bwana asifiwe. Ukianza sasa kutembea na Mungu vizuri, kusikia Mungu na kutii Mungu, ndio pale sasa ukifuatia na maombi, Mungu sasa anaanza kutembea na wewe na anaanza pia kukusaidia kuwa na ule ulinzi. Mungu anakupea ulinzi ili unapotawala usipigwe na Asifiwe. Maana tayari unakuanga na ile nguvu ya kuteka. Haleluya. Si mwenye nguvu ndiye ana uwezo wa kuteka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na Mungu ndio una uwezo wa kutawala kwa urahisi. Ukitembea na Mungu, anaanza kukupatia ulinzi, anakulinda. Bwana asifiwe. So wakati utafikia, wanaenda na kuinua kiwango, kiwango kwa kiwango. Bwana asifiwe. Unafika mpaka mahali unaanza kutawala. Inakuwa sasa uwezi, hakuna kitu chako kinaweza kutekwa na ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Unapata wakijaribia, wanapata tayari wewe umetawala anga. Bwana asifiwe. Na unajua ukitawala anga hata wachawi wanakuogopa. Bwana asifiwe. Ukitawala anga hata devil worshiper wanakuogopa. Unainuka unafika mpaka kiwango ile ilikuwa Job. Unajua Job alikuwa kiwango ya kwamba hata shetani hawezi kumgusa mpaka aende aombe ruhusa. Haleluya. Huyo ni mtu alikuwa na uwezo na alikuwa ametawala anga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu mwenye ametawala anga si mtu wa kuchezewa hivi hivi na devil worshiper. Bwana asifiwe. Ni kwa maana hata wao wanajua mahali pale kuna mtu ametawala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tumelala, tumekosa kujisikia, baraka ikiachiliwa. Unajua Mungu ni wa huruma nyingi. Kila wakati anaachilia baraka zako, lakini ikifika kwa sababu ya usingizi wa kiroho, wale makuhani wa ulimwengu wa giza huwa wanakuja kwa urahisi, wanachukua zile baraka, wanaenda wanaficha pale. Si tunaona siku shetani alikuwa anamwambia Yesu akimuinamia atampatia mali. Kwani unafikiria ni nani? Shetani hana mali, ni ile anateka ya watu wa Mungu, anaenda anaficha pale. Lakini kutoka sasa Mungu atatusaidia kutawala. Bwana asifiwe. Kutoka sasa Mungu atatupea uwezo wa kutawala, na hatuta baraka zetu hazitakuwa mateka tena. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu yeye anatupa uwezo wa kutawala. Bwana asifiwe. Na ningependa tuone wakati Mungu ameanza kutembea na maisha ya mwanadamu huwa anafanya nini, ama huwa anaahidi anaambia mwanadamu nini. Ningependa tufungue Biblia zetu katika Genesis 2 verse 16. Na ningependa kusoma Bwana Mungu, Genesis 2:16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa ananena na mwanadamu, alikuwa anataka kujua nini kama ataweza kutembea na huyo mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kuona ya kwamba kama mtatembea pamoja, anaanzanga kukuona. Bwana asifiwe. Aone kana kwamba mtatembea kwa njia moja na wewe na yeye. Bwana asifiwe. Lakini kwa ugumu wa mwanadamu pale Eden, hakusikiza kile cha Mungu, alisikiza kile cha nyoka. Bwana asifiwe. Na wakati huo Mungu akamfukuza. Haleluya. Hawakutembea, walifika mahali pale. Hakuna mahali walienda kutoka Eden. Mwisho wa mwanadamu pale ulikuwa kufukuzwa na Mungu. Kwa sababu gani? Mwanadamu hakusikia Mungu. Haleluya. Na ndio ukisoma hapo Mose alikuwa ameambiwa utatawala vitu. Haleluya. Lakini kwa nini Mungu akakuja tena akazunguka haone kama atatembea na huyu mwanadamu? Na akaona ya kwamba mwanadamu ni mtu wa moyo mgumu. Haleluya. Na baada ya hapo hawakutembea na Mungu tena, uhusiano ukavunjika. Bwana asifiwe. Lakini neno linatuambia nini? Ningependa pia tuangalie mtu mwingine ambaye wakati Mungu alimzungumzia. Kwa hiyo tumeweza kuona nini? Ili tuweze kutawala, lazima tusikie kile Mungu anatuambia. Lazima tusikie wakati Mungu anatuelekeza. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inakuanga dhihirisho ya kwamba Mungu atakuaminia kutawala anga. Bwana asifiwe. Mungu atakuaminia ya kwamba mambo ambayo hawezi kuaminia watu wengine. Haleluya. Genesis 12 verse Genesis 12 from verse 1. Neno linasema nini? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako Na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Bwana asifiwe. Mungu akaanza na Abraham mahali pale. Alikuwa anataka kufanya nini? Kuona kama Abraham atatembea na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu amenena na ukatii sauti yake, inakuanga mwanzo wako kutembea na Mungu. Haleluya. Inakuanga mwanzo wako Mungu kukuaminia mambo. Mungu hawezi kukuaminia, na Mungu anaweza kukujaribu tu na kakitu kandogo. Mungu anaweza tu kukuonya uache mambo ambayo hata unaona watu wengine wanafanya, lakini kuna safari Mungu anataka utembee. Haleluya. So anaanza kukuonya aone kana kwamba utasikia. Haleluya. Ukisikia inakuwa sasa umeanza kutembea na Kristo. Bwana apewe sifa. Mumeanza kutembea na Mungu hatua kwa hatua. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaambia Abraham, lazima uache watu wenu, lazima uache baba yenu. Haleluya. Maũndũ no nginya ũtigane nacio, ũnyĩria andũ no nginya ũtigane namo, nĩguo Ngai one mwanya ũngĩ akũrathime. Iburahĩmu rĩrĩa atigire andũ ao, Ngai amwĩrire roria mwena na mwena, bũrũri ũcio nĩ niĩ nakũnengera, na mbeũ yaku nĩ niĩ ngamĩrathima. Bwana apewe sifa. Kusikia Mungu, hapo ndipo uwezo wa kutawala unatoka. Bwana asifiwe. Ati akaambia Abraham, utaacha watu wenu. Sio ingekuwa ni jambo inaonekana kana kwamba haina maana. Si ni watu wengi angesema kwani hao wengine si wanaishi chini ya watu wao. Lakini akamwambia utaacha nini? Watu wenu. Si ati ilikuwa ni shinda. Lakini kuna safari walikuwa na Mungu anataka watembee na nani? Na Abraham. Bwana asifiwe. Akamwambia nini? Mimi nitakufanya. Unaona sasa ameanza kumwaidia. Mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe huwe baraka. Bwana asifiwe. Unaona, ati uwe baraka ni lazima ufuate vile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Ikafika mahali akamwambia basi, ikafika mahali neno linasema hapo ine, Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham ametii nini? Sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo 15 inasema nini? Twende mpaka 15. Inataka kuenda haraka. Ninajua muda umeenda, hatutakaa sana. Baada ya mambo hayo, Genesis 15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, likanena, usiogope. Bwana asifiwe. Kwa maana walikuwa wanatembea na nani? Na Mungu. Kwa mahali alimwambia lazima ufanye, na akafanya. Sasa wameanza nini? Kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Akamwambia usiogope Abraham, mimi ni ngao yako. Haleluya. Unasikia Mungu akawa ngao ya Ibrahim kwa sababu ya kumtii Mungu. Haleluya. Ati mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Haleluya. Ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Haleluya. Mungu akaanza kutembea na Abraham. Na tukisoma tutaona vile Abraham vile walitembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Mpaka mahali ilifika alipoenda katika ile nchi ya Misri, Abimeleki wakati alishika alikuwa anataka kunyakua mke wake. Si Mungu alimtokelezea usiku akamwambia kama hutaachilia huyu hakika utakufa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Abraham alikuwa ametembea na Mungu na alikuwa anasikiza Mungu na anatii Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo ya kutawala ni kuongozwa na Mungu na kusikia sauti yake. Tumesikia Mungu anaanzanga na kuonya mtu. Bwana asifiwe. Akiingia mara ya pili anakujanga kukuaidia. Akiingia mara ya tatu anakujanga kufanya nini? Akukubariki. Bwana apewe sifa. Akiona ya kwamba mnaweza kutembea pamoja. Bwana asifiwe. Lakini wakati tunaonywa na Mungu hatupendi. Haleluya. Wakati Mungu anaturekebisha hatupendi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Mungu anaturekebisha inakuanga ni kuonyesha anataka kutembea na sisi. Salimia aliye karibu na mwambie asilale. Bwana asifiwe. Haleluya.
Na ningependa pia tusome James. Unajua wakati mwingine tukiwa katika safari, huwa katika safari za zingine wakati Mungu anatuonya, wakati mwingine unapatanga hata majaribu imeingia. Bwana asifiwe. Unapata umeingia hata kipindi cha kujaribiwa, lakini wakati mwingi hatujuangi kama ni Mungu anataka kutembea na sisi. Haleluya. Hatujuangi kama ni Mungu anataka kunena na maisha yetu. Bwana asifiwe. Pale tuangalie James. Hapo James 5. Hapo tumesoma sana na tunajua vile Mungu anatunenea. James 5. Tusomee na mtu James 5. James 1 2 1 2.
James chapter 1.
Hapo 2 verse 2.
Inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Bwana asifiwe. Unajua katika majaribu haiwezi kuwa ni furaha kwa katika huyu mwili wa damu na nyama. Bwana asifiwe. Lakini neno linatuambia wasi tuhesabu kuwa ni furaha tu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Wakati Mungu anatembea na wewe, ni lazima majaribu ingie katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna ile utafika upate umeanza pia kujaribiwa. Na wakati Mungu anakujaribu, anatakanga anaachilia majaribu katika maisha yako. Huwa anataka kunena na maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati mwingi hatukuwangi tunaelewa ni nini. Haleluya. Maana wakati mwanadamu ako katika kwa ukawaida huwa anasikiza Mungu na sikio moja. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akiruhusu saa zingine majaribu ingie, unakuwa na uwezo wa kusikiza Mungu na masikio yote. Na hapo Mungu anashuka ananena na maisha yako na anakupatia kama ni direction ya maisha. Bwana apewe sifa. Kama ni jambo Mungu alikuwa anataka ulifanye, huwa anakunenea wakati ule. Lakini wakati tunaingia kwa majaribu, huwa tunahangaika. Ni nani amefanya tuingie katika hiyo majaribu? Ni fulani amefanya niingie katika hiyo majaribu. Ni kweli, lakini kwa nini Mungu aliruhusu? Aliruhusu ndiye akapate kunena na maisha yako. Bwana asifiwe. Ili akapate kukupeleka mahali. Haleluya. Na hivyo pasipo majaribu Mungu hawezi kutembea na mwanadamu. Maana Mungu aliogopa mwanadamu kutoka Genesis. Bwana asifiwe. Akaona ya kwamba mwanadamu anaweza kubadilika kwa haraka. Haleluya. Si aliacha Adam pale. Hiyo siku nyingine akienda alipata vile alimwacha. Alipata amebadilika. Alipata ni mtu mwingine. Hakupata ni yule Adam and Eve alikuwa ameacha pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu anaruhusu majaribu ingie katika maisha yako, usikuwe ni wakati wa kuhangaika, usikuwe ni wakati wa kunungunika. Iwe ni nafasi nzuri ya kunyenyekea mbele za Bwana na kuuliza Mungu, nataka nifanye nini? Mungu, niko tayari, nena na maisha yangu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio njia ya kushinda majaribu kwa urahisi. Bwana apewe sifa. Maana utaweza kujua mapenzi ya Bwana katika maisha yako. Haleluya. Na hapo Mungu anashuka ananena na maisha yako. Na kama kuna jambo Mungu alikuwa anaona utembei kwa njia zake, Mungu anakunenea na anakurekebisha. Bwana asifiwe. Kupitia majaribu. Haleluya. Kwa hivyo neno ndio linasema tuhesabu ni nini? Ni faida. Haleluya. Kwa hivyo wakati ule umeona majaribu imeingia katika maisha yako, huwa unanyenyekea, na ikiwezekana unakuja kwa madhabahu, unanyenyekea, unaambia Mungu, nena na mimi. Bwana asifiwe. Nionyeshe njia Bwana. Haleluya. Isikuwe ni wakati wa kunungunika. Ni fulani huwa ananiroga, ni fulani huwa anaachilia hii mambo. Kuwa na muda na Bwana. Labda kuna jambo Mungu anataka kukunenea. Labda imefika wakati wa kuambia toka nje uangalie. Bwana asifiwe. Si aliambia Abraham toka nje uone, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota. Bwana asifiwe.
Najua kama angekuwa anasikia Mungu angejua kama wakati kama huu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ingine ya kutusaidia pia kutawala. Sasa tukisikia Mungu, na tukipita pale tukikonga temptations, Bwana asifiwe. Na tufike pale sasa tuingie kwa kufunga na kuomba. Inatusaidia sasa kupenya katika hiyo mbingu. Haleluya. Na kuweza kutawala. Na unajua hiyo mbingu yule ameweza kutawala ndiye anaweza pia kufungulisha vitu vyako. Yule mtu hajaweza kutawala hawezi hata kufungulisha hata vitu zako zikifichwa pale. Bwana asifiwe. So yule ameweza kutawala ndiye ana uwezo wa kufungulisha zile vitu kama zile baraka zako zimefichwa mahali pale. Bwana asifiwe. Maana mahali pale panakuanga na utawala na makuhani wa ulimwengu wa giza. Hao ndio wanakuanga wamepewa hii assignment. Bwana asifiwe. Sio watu wa kawaida, ni watu wametoa sacrifice, ni watu wamefika kiwango hata wanajibandilisha wakati mwingine. Haleluya. Hao ndio wanakuanga wanatawala anga hiyo. Hao ndio wanakuanga na uwezo wa kuficha baraka zetu pale. Lakini kutoka siku ya leo hawataweza tena. Sisi tutatawala pamoja na Kristo. Sisi tutatawala hiyo anga, na kile walikuwa wameficha tunarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu ni muweza. First Samuel 5. Ukifika kwa kwanza, Pastor Ruby unisomee. First Samuel. Hata nimefika, wacha nisome. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashidodi. Bwana asifiwe. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Unasikia? Ati walipoteka sanduku la Mungu wa mbinguni waliliweka karibu na miungu yao ya Dagoni. Haleluya. Hiyo inalinda pale. Neno linasema nini? Chapter 3. Na watu wa Ashidodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Unasikia kazi ya makuhani wa ulimwengu wa giza ni kusimamisha Dagoni tena. Wakati tumesema imeanguka, wanaenda tena wanakimbia, wanasema wanaisimamisha tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo inakuanga kazi ya makuhani wale wa ulimwengu wa giza. Walipopata imeanguka waliisimamisha. 4 inasema nini? Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika. Vipo vimelala kizingitini, Dagoni ikasalia kimwili chake tu. Kwa hayo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote haingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakuingia kizingitini cha nyumba ya Dagoni huko Ashidodi hata leo. Bwana apewe sifa. Maana walipata Dagoni imeanguka ikakatika kichwa, ikakatika mikono. Haleluya. Kwa hivyo hawakuwa na uwezo wa kusimamisha Dagoni tena. Na Biblia inasema kutoka hiyo siku hawakuingia katika nyumba ya Dagoni hata leo. Bwana apewe sifa. Tunatangaza leo Dagoni inaanguka Wakati walipata tu hiyo miungu imeanguka, hawakuweza kuisimamisha tena. Haleluya. Na neno likasema nini? Mstari wa 6. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashidodi, akawaharibu, akawapiga kwa majibu huko Ashidodi na mipaka mwake. Bwana asifiwe. Kisha watu wa Ashidodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ninatangaza mkono wa Mungu ukawe mzito juu yao kutoka siku ya leo mpaka kiwango ya kwamba hawataweza kushika baraka zetu tena, mpaka kiwango atasema sasa tumeachilia destiny yake, ni kwa maana mkono wa Yehova umekuwa mzito. Bwana apewe sifa. Wakasema hilo sanduku la agano halitakaa kwetu tena. Makuhani wa ulimwengu wa giza. Haleluya. Wakasema haitakaa. Unajua amezoea sana. Haleluya. Unaona walikuwa na dharau Mungu. Ati wanachukua sanduku la agano, wanasimamisha kwenye miungu yao. Nĩmuya ũrĩkũ ngĩigananio nawe ũtire ũkĩigananio na wotirie hinya waku. Ngai cia Dagoni cioinĩkangaga, Ngai cia Dagoni iunĩkanga icunjĩ. Bwana apewe sifa. Tumeona kazi ya makuhani wa ulimwengu wa giza. Wanakuanga na mahali tu, nimeanza na kukuambia ni mbingu ya tatu. Haleluya. Wanakuanga na mahali wanaendanga kuficha, si kuweka hivyo. Si tunasema wanasimamisha miungu yao pale ilinde baraka zetu, lakini kutoka siku ya leo hiyo mikono inavunjika. Haleluya. Na destiny zetu zinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, karama zetu zinaachiliwa, watoto wetu wanaachiliwa. Hawataingia katika bangi, hawataingia katika ulevi, wanaachiliwa. Bwana apewe sifa. Kwa maana Mungu akitawala, hakuna miungu mingine inaweza kusimama. Ndio maana wataki tutawale, wanataka uingie kwa mambo ya dunia mpaka uishie mahali pale. Maana neno limetuambia ya kwamba mbingu na nchi zinapita. Haleluya. Wakati wanakuzungusha mahali pale, hawataki uwe na uwezo wa kutawala, hawataki uwe na uwezo wa kuelewa mbingu ama kile uanga kinaendelea katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya. Ndio maana uelewe kile kinafanyika katika ulimwengu wa rohoni, lazima uwe na wakati na Mungu. Lazima kuna mambo ambayo utaacha, kuna marafiki ambao utaacha, kuna mambo ambayo hata kama inafanyika na mwanadamu wa kawaida itabidi uiache ili ukapate kuelewa kutokana na Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haitakuwa kawaida, haitakuwa rahisi wapendwa, lakini Mungu anasema amesikia kilio chetu, anakuja kuonana nao makuhani sasa. Hayakite kuonana nao. Bwana apewe sifa. Sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Mungu hakutuumba tuteseke. Mungu hakutupatia ndoa zivunjwe na mashetani. Mungu hakutupatia watoto waingilie madawa za kulevya. Haleluya. Mungu anasema anawakomboa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sanduku la agano linarejeshwa. Neno linasema hawakuambiwa warejeshe. Mkono wa Mungu ukawa mzito juu yao. Wakasema hata waliitana, wakasema kujeni. Haleluya. Na sasa wanaenda kuunganika. Waseme tunaenda kuachilia hizo baraka, tunaenda kuachilia hiyo ndoa. Ni kwa maana mkono wa Mungu umekuwa mzito juu yetu. Najua Mungu kuna mambo anatenda. Bwana apewe sifa. Najua Mungu ana uwezo wa kufanya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kuacha yote tutembee na yeye. Haleluya. Mungu atusaidie tuache sauti za wanadamu, tutembee na Kristo, ili Mungu Asifiwe. Tunaanza kutawala. Haleluya. Naona vile wachawi saa zingine wanatawala. Tunaenda pale, wanasimamisha miungu ya Dagoni. Anaambia simama hapo ulinde sanduku la. Hatutalindwa na miungu ya Dagoni. Bwana asifiwe. Genesis 23 verse 7. Tunamalizia tu. Genesis 20 verse. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu umemtoa, maana ni mkewe mtu. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu ananena na Abimeleki. Haleluya. Akamwambia nini? 7. Twende 7. Nataka twende kwa haraka. Basi humrudishe mwanamke, maana yeye ni nabii. Humrudishe mwanamke wa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako. Bwana apewe sifa. Unaona baraka ama vitu za wale watu Mungu amesaidia kutawala, hakuna mtu anaweza kujishikia. Mungu anashuka katika nyumba ya Abimeleki, atakui kana kwamba ni mfalme. Bwana asifiwe. Anaingia mahali pale na anamwambia wewe umekuwa mfu kwa sababu umemnyakua mke wa mtu, usipomrudisha hakika wewe utakufa. Kwa hiyo Mungu hakukuwa na ati jambo ya kusema pale, ilikuwa anamwambia usiporudisha hakika utakufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu Mungu ametembea na Mungu, kitu hakuna kitu yako inaweza kutekwa na adui. Bwana asifiwe. Na unajua wakati Abimeleki alikuwa amekuwa na Sara, haikuwa mapenzi yake. Sio yeye alikuwa amesema nitakuwa na mke wa Abraham, lakini leo linasema wamrudishe. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu atashuka na kusema baraka zetu zirudishwe. Bwana asifiwe. Na kama hawatarudisha wataonana na wao. Bwana asifiwe. Makuona na unamwona ngaitiga tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Joel 2 verse 18. Katika kitabu cha Joel. Tumalizie na hapo. Verse 18. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana apewe sifa. Ageukia aliye karibu na mwambie Bwana amekuhurumia. Mwambie tu Bwana amekuhurumia kwa sauti kubwa. Huruma ya Bwana sio kitu rahisi. Mwambie Bwana amekuhurumia. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya watu wake, akamwahurumia watu wake. Bwana asifiwe. Akimegwiriranta. Haleluya. Toguanga yaratwigwiriranta. Yesu agoso. Maana ameona mapito yenye tumepita ni magumu. Maana ameona tumelia sana. Bwana asifiwe. Maana ameona tumehangaika tupite wapi wala tuangalie wapi. Ndio maana anasema ametuhurumia. Haleluya. Akasema nini? Bwana akajibu akamwambia watu wake, tazameni nitawaletea nafaka ndani ya divai na mafuta, nanyi mtashiba. Kwa vitu hivyo wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Bwana apewe sifa. Ati Bwana wakati anatuhurumia kuna vitu anatuletea. Bwana apewe sifa. Pokea miujiza yako siku ya leo, kwa maana Mungu anakuletea. Bwana apewe sifa. Anasema hataruhusu tu aibu kati ya mataifa. Mataifa ni wale watu wanaabudu miungu mingine kutufinyilia. Mataifa ni wale wanaona ukifungua biashara wanazunguka na usiku ili ikaishe. Bwana asifiwe. Lakini Asifiwe. Anasema nini? Lakini jeshi 2025 nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na papere parare na mandumandu na tunundu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu. Bwana apewe sifa. Nikore na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ, Ngai ainya gĩthuke nĩ gĩthundũku, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio, iria ciothe ciarĩirwo nĩ itonga na ciĩhuruta ĩ, Ngai aroiga nĩ ndĩagoka gũtũrĩa. Nĩkũrĩ na mwĩhoko Ngai ainya gĩthuke nĩ gĩthundũku, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio, nĩ gĩthundũku. Bwana apewe sifa. Ngai arauga nĩ nĩaũkĩte gũtũrĩba. Bwana apewe sifa. Hata ile ambao walinyakua wakaficha. Bwana apewe sifa. Bwana anasema ni wakati wa kuturejeshea. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama siku ya leo uko tayari kurejeshewa. Maana Bwana anasema ni mambo mengi anakuja kurejesha. Anasema amani ya watu wengi imeibiwa. Watu wengi hawana amani. Na Bwana anasema anakuja kurejesha amani ya watu wake. Maana hata amani huwa inaibiwa na adui. Unabaki kuhangaika. Bwana asifiwe. Bwana anasema anakuja kurejesha amani ya watu wake. Bwana apewe sifa. Mungu anasema anakuja kurejesha upendo katika ndoa. Weka moyo wako tayari ili Mungu anapokuja kurejesha usikubali kupitwa. Bwana asifiwe. Ambia Mungu unatamani. Unajua kila mtu ako na jambo. Ana jambo hii na yeye anaona hii kwa kweli ni kuimbiwa iliimbiwa. Bwana asifiwe. Hebu anza kwa mawazo yake. Kwa mawazo yake uanze kuona ni nini unaona katika maisha yako. Na unaona tumeambiwa ya kwamba wakati kitu chako kimeibiwa, ukitaka kujua ni wakati unaona umestagnate. Bwana asifiwe. Hapo ndio una uwezo wa kuelewa kweli hii kitu ni kuimbiwa iliimbiwa. Chochote unaona katika maisha yako kiliimbiwa, anza kuambia Mungu akurejeshe. Maana miungu ya Dagoni leo hatutaiacha ikiwa imesimama. Bwana asifiwe. Leo hatutaiacha, tutaacha ikiwa imeanguka na kukatika, mpaka akuwe na uwezo wa kurejesha vitu vyetu. Na hapo ndipo tutaanza kuona mabadiliko. Hapo ndipo tutaanza kuona mabadiliko hata katika huduma. Bwana apewe sifa. Maana wale wanatawala wanakuwa wanatumota usiku na mchana, wakiona tumerejeshewa, wanakuja wanachukua tena, wanapeleka katika ile miungu yao, wanasimamisha tena. Leo tunasema haitawezekana tena. Bwana asifiwe. Vile wamezoea, haitawezekana tena. Kwa maana Mungu wetu amesema ametuhurumia. Mungu wetu anasema sasa ni mkono wake utakuwa mzito juu yao. Unajua wakati huo mwingine ni sisi huwa tunasema, lakini Bwana anasema kutoka siku ya leo ni mkono wake utakuwa mzito juu yao. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo sasa maisha yetu tutaanza kuwa na kubadilika. Hapo ndio sasa tutaanza kuwa na kusonga. Bwana apewe sifa. Unaona saa zingine ulikuwa na mapato vizuri, inafika mahali unaona maisha yako imekauka. Naona hata unajaribu kufanya kitu haiwezekani. Bwana apewe sifa. Lakini tunasema kutoka siku ya leo, Mungu ametusaidia na Mungu ametuhurumia. Hatutabaki kuwa mahali pale tena. Hatutabaki kutawaliwa tena. Bwana asifiwe. Sisi ndio tutakuwa tunatawala. Tutaona wakisalenda na kuja kwa madhabahu ya Mungu wa mbinguni kuokoka. Bwana apewe sifa. Na wewe wengine makiuga na nyina niteta irathimo cia mbura. Bwana apewe sifa. Sisemi zimeshikwa. Ni mfano tunasema. Bwana apewe sifa. Mauge ni mimi nilikuwa ninafanya hivi. Kuna mahali tumeona. Bwana apewe sifa. Wakishuhudia wakisema sisi ndio tulikuwa tunafanya hivi, lakini Kaendea zile vitu. Yule sasa hiyo mchawi anatetemeka kutetemeka. Bwana asifiwe. Kaambiwa sasa lazima utuambie kazi ya hizi vitu. Alikuwa anatoa moja kwa moja. Bwana asifiwe. Akisema hii ni ya hii kazi. Ile risiti alikuwa nayo ni ile karatasi mrefu sana, ile anaandika majina ya watu. Bwana asifiwe. Andika majina ya watu. Wale analetewa aroge. Unajua mchawi anakuanga mmoja, lakini wale wanaofuata ndio wengi. Bwana asifiwe. Wewe unajua tu mchawi. Unaanza kulaani mchawi. Lakini wewe ulaani wale wanaofuata. Na mchawi unamjua, hata anaweza kuwa hajawahi kanyanga Muraru na ako na majina ya watu wa Muraru. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amini pamoja na mimi. Bwana apewe sifa. Ajui Muraru ni wapi, lakini ukimwitisha majina ya watu wa Muraru itakuwa pale. Haleluya. Kwa sababu anafuatwa na watu. Lakini tunatangaza wote wanasarenda. Tunatangaza wote wanasarenda. Bwana asifiwe. Najua alitoa vitu. Isile vitu alitoa pale. Ngiamini kwa kweli ni mchawi. Bwana asifiwe. Akasarenda, akasema ameroga watoto wengi sana. Akasema ameua watu wengi. Hata akianza kusema namba ya wale watu wameua, watu watachukua mawe. Kwa hivyo akasema aruhusiwe tu kunyamaza. Bwana asifiwe. Si unaona huyu alisarenda. Tunatangaza wengine wanasarenda kwa jina la Yesu. Hata wale ambao ni devil worshipers, ambao wanatawala mji huo, ambao wanatawala anga hii, tunatangaza watasarenda kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni watu wa Illuminati, ambao wanatawala, wanatuzuilia wakati mwingine kupenya katika madhabahu ya Mungu wa mbinguni, tunatangaza wanaanguka na wanakatika vipande vipande na hawataweza kusimama tena, na injili itasonga. Unajua kama sio watu tungekuwa mbali. Haleluya. Kama sio hao watu injili ingekuwa mbali. Wakati tunaomba hapo watu waokoke, hawawezi kuokoka, maana usiku ndio wanalala wakichora crossroad. Ukiamka asubuhi upite crossroad, ndio utaona kuna mambo inafanyika. Bwana asifiwe. Na wakati unaamka bila kuomba, unaanza kufukafuka mahali pale, nakwambia hatari itakupata. Usikubali kuamka bila kuomba. Bwana asifiwe. Ukiamka ombea watoto wako, ombea maisha yako. Funikia watoto wako kwa damu ya Yesu. Ombea mume wako, hata kama hakujangi kanisa. Bwana asifiwe. Mfunikie kwa damu ya Yesu, ni kiungo chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ombea mke wako, kwa maana ni kiungo chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana katika huko njia kuna hatari nyingi. Kwa hivyo siku ya leo tuambie Mungu, tunatamani aturejezee. Lilia tu Mungu. Mwambie Mungu mahali umefika. Ni yeye tu aingilie kati. Unajua kuna wakati huwa tunafika mwisho. Na mahali umefika, ambia Mungu aingilie kati. Haleluya. Maana Mungu akiingilia haitawezekana tena katika miungu ya Dagoni. Yesu na.